Kuna wananchi majirani zetu. Kwa hiyo ni lengo letu kubwa sisi wanawake tuweze kuhamasisha watu wote, tuhamasishe kwanza kwa wanawake wenzetu, lakini pia kwa wananchi wote kwa ujumla, ili waweze kushiriki kamilifu katika uchaguzi wa mwaka huu, mwaka 2025, tarehe 29 Oktoba 2025. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi wote kwa rika zote, vijana, wanawake, wazee wajitokeze kwa wingi siku hiyo tarehe 29 mwezi wa 10 ili waweze kushiriki kikamilifu katika swala zima la uchaguzi, maana ni haki ya msingi ya kila raia kuweza kuchagua kiongozi ambaye unamhitaji, unamtaka, ambaye ataweza kutumika kuongoza ndani ya miaka 5 ijayo.
Kwa jina ninaitwa Regina Henry Mikenze, ni mbunge mteule wa viti maalum mkoa wa Geita. Sisi kama kina mama tumeona tufanye hili jambo kwa sababu tunao wajibu, lakini pia uwezo tunao na nguvu tunao. Kama unavyofahamu, wanawake ndio tupo katika jamii na tuna mchango mkubwa sana katika jamii. Mama akiamua kushawishi kuanzia kwenye ngazi ya familia, anaweza kushawishi watoto wake ambao wameshafikia umri wa kupiga kura kwa kuwakumbusha, sio kuwashawishi tu, bali kwa kuwakumbusha mambo mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kimeyafanya. Lakini anaweza kumshawishi hata baba au kumkumbusha mambo mazuri ambayo Chama cha Mapinduzi kimefanya. Lakini wanawake siku hizi kama unavyotufahamu, tunavyo vikundi vingi. Wanawake tuna vikoba, wanawake tuna ujasiriamali mwingi, wanawake tunajishirikisha katika mambo mengi, hata katika sekta ya mambo ya dini, huko kote tupo. Kwa hiyo tukitumia nafasi yetu mbali na nafasi ya chama, tunaweza tukakiletea Chama cha Mapinduzi ushindi wa kishindo. Kwa hiyo tutafanya hivyo na
Lakini pili, wananchi wote ambao wanapaswa kupiga kura. Kwa nini wanawake? Sote tunafahamu hata katika sensa ya watu na makazi idadi kubwa ni ya wanawake. Kwa sisi tunatamani kwamba tuwafikie wanawake wote kwa pamoja, makundi yote. Ndio maana ukiangalia kwenye kamati yetu yako makundi mbalimbali. Maanake kila kundi lina watu wake nyuma, kila kundi lina watu wake nyuma. Lakini tutawafuata wafanyabiashara, tutawafuata wakulima, wanawake ambao wako nyumbani. Tumejipanga kisawasa kuhakikisha kwamba kura za Mama Samia, kura za wabunge, kura za madiwani zote za Chama cha Mapinduzi. Na sisi tunatamani mkoa wetu wa Geita wanapokuja kufanya tathmini ya mikoa iliyofanya vizuri, basi mkoa wetu wa Geita uwe mkoa